Waambie wapande juu waendelee na kazi.
Sisi lengo letu ni kuona kazi inafanyika.
Okay. Sawa sawa.
Aliambia watu wako wapande juu waendelee na kazi.
Waendelee na kazi.
Wajua watu wako wapande juu waendelee na kazi.
Kwa hapa napo kutakuwa na viti vya kama restaurant hapa na hapa. Kwa hiyo na maduka ya biashara yako hapo. Lakini pia tutatengeneza sehemu kwa ajili ya swala. Kwa ajili ya swala wale tutakuwa kuna hiyo hapo.
Okay. Sema maana yake mnakuwa na vyumba viwili.
Ya, lazima viwepo viwili.
Eh?
Tutawatenganisha wa kike na wa kiume. Lakini ni kwa ajili ya ndugu zetu Waislamu tu. Kwa sababu wao wana special needs.
Wengine?
Sisi Wakristo tunasali popote.
Ukifanya hivyo unatakiwa kuweka sehemu zote kwamba upande huu ni Wakristo, upande huu ni Waislamu. Kwa sababu asije akatokea mtu mbele ya safari huko. Kama mafundisho yetu yakibadilika tukaambiwa mnatakiwa muwe mnasali kila baada ya dakika 10. Alafu auone utatengeneza ubaguzi kwamba watu fulani wamepewa nafasi ya kuabudu, watu fulani hawana.
Labda ile cha zaidi ya kueleza hiyo kwa taratibu zote duniani wanawatreat Waislamu tu ndio, kwa sababu wao wanahitaji kufanya kutawaza na nini, kwa hiyo wanawawekea
Wale wengine si wanakuwa na chumba. Kuna mtu mwingine hapa anasubiri anasema ngoja nitafute sehemu ya faragha ikiwepo na blaza huwa hatufanyi kwa sababu duniani wanafanya.
ya kuswali.
Huwa tunafanya kwa sababu tumeliona jambo jema.
Sawa sawa.
Inawezekana duniani na wenyewe wanatakiwa kuiga.
Okay. Sawa, tutachukua ushauri.
Mkiwa na space ile ya kwamba na watu fulani, yani kwa mfano kama mnazindua, Mheshimiwa Rais anakuja kusema bwana tumezindua hapa na nini, sehemu za ibada pia zipo. Wakristo na sehemu yao wakitaka kwenda kumwabudu Mungu wao katika faragha, na Waislamu wana sehemu yao kwenda kumwabudu Mungu wao.
Wais.
Unampata heshima.
Sawa sawa.
Lakini akisema hivyo kuna sehemu anasema labda kwa sababu unamtengenezea mitazamo isiyokuwa na
Kwa hiyo tulisema zile boarding gates za kuondokea abiria watakuwa wanaondoka mlango wa kwanza ule pale, wa pili huu hapa, wa tatu uko pale.
okay. Ile VIP mliongeza hiyo.
Ya, tuliongeza.
Na hizi ndio mashine hizo.
Hii ndio mashine. Kwa ndani.
Sasa mbona wafungi engineer? Mbona wafungi? Yaani
Hii kuifunga ni siku moja, kwa hiyo tunasubiri kwa sababu haitaki vumbi vumbi, tumalize kazi zote. Ni siku moja tu anafunga na inafanya kazi. Haihitaji.
Mimi matarajio yangu ni kuona zinafungwa watu wanafanya kazi.